Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Kwa majina ninaitwa Leonard Msenyele, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza, MWAUWASA. Leo tulikuwa katika operation ya kusaka watu ambao wanatuibia maji hasa wakati wa usiku katika jiji la Mwanza. Tumebaini mchezo huo mbaya ambao watu wanakuwa na iba maji wakati wa usiku na hivyo kusababisha hata watu wengine kuweza kukosa, kwa sababu kuna wengine ambao wameweka bypass katika mita zetu ambazo wanasababisha sasa maji, wanachukua maji mengi na wanafanya biashara za maji, lakini ni maji ambayo hawalipii. Sasa huo wizi tumesha ubaini na tukaamua kuanzisha sasa hiyo operation. Kama mnavyoona tumeanza saa 1 leo jioni, lakini mpaka sasa hivi ni saa 6 usiku, na hii operation naisimamia mimi mwenyewe, nina kikosi changu. Tumekamata wezi wa maji leo wakubwa wawili ambao tayari wako tunawapeleka kwenye kituo cha polisi, na bahati nzuri tulikuwa na kikosi cha usalama upolisi ambao tulipewa na mkuu wa polisi, kamanda wa polisi wa wilaya Nyamagana, na ametupa vijana askari ambao tumekuwa pamoja katika operation hii.
Onekana wamemaliza waje wote. Ndio hivyo sasa. Sasa tunaanza na blaza. Bwana DJ dondosha. Yaani
Unaona mesha yake hapa sasa, distribution system hapa. Hii hapa.
Mara mwisho tumekuja tukakuta
Hebu tuendelee.
Mwanzo wakati tunawakamata usiku.
Zunguka pale tulipaki gari zetu pale.
Ni sawa.
Tulipokuwa tumepaki tukaambaa ile eneo lote ile hapa.
Ni sawa.
Baadaye tumesikia mruzi.
Ni sawa.
Nilikuwa nimesimama pale, akaja mtu ana nini nyeupe akashuka hapo chini, kuna bomba alienda kulikunja. Umenielewa? Na bahati nzuri tumelifuatia ile bomba mpaka sasa tumelikunja, liko pale. Lilikuwa na maji pale, limekunjwa.
bomba kubwa la inchi moja,
Bomba kubwa la inchi moja na maji, hata sasa tukienda pale tumelikunja tu kwa protection, maji yanatoka kwa pressure kubwa.
maji yanatoka pressure kubwa sana.
Mimi.
Umenielewa? Sikiliza sasa, sikiliza. Sasa sio kwamba si ina maana haya maji wewe unaosha kwenye mabasi haya kwa pressure. Hiyo pressure unaitoa wapi?
Pressure ndo maana nachofikiria ni kitu kimoja. Ukitaka kuwapa ushirikiano wa kwamba pressure tunaipataje, tutawaonyesha kila kitu kiko wazi.
Lakini chlorine inatoa wapi maji ya kisima pale kiongozi? Hiyo chlorine inatoka wapi?
Mimi nachokwambia hivi, tukapime, wataalamu wapo, nyie ni wataalamu, sawa? Na wataalamu wanaweza kuwepo, lakini mimi nachojua kwamba unachokisema maji yenu hayana chumvi.
Haya na nini?
Hayana chumvi. Sawa, hayo maji yana chumvi. Sawa? Tunaelewana vizuri kiongozi?
Unaongea chumvi ipi?
Maana ya chumvi. Maji kama Dar es Salaam wanasemaje kwamba yana chumvi? Umenielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sasa kikubwa ni kwamba maji hayo tuyapime, huyu kiongozi yupo kwa maana sasa kule mimi sikujui.
Hilo bomba ambalo limekunjwa pale baada ya kupiga mruzi ni la nini?
Yaani kule biashara ya kule sijui kiongozi.
Unasikia Jofu, unasikia?
Yaani biashara ya kule sijui.
Fadhali,
Yes.
Hata kwenye
hebu
Wewe
Sawa.
ramani.
umeshatuibia maji
tufanye kitu kimoja.
Yeah.
tukakukamata hapa, leo
Unasikia?
Unaanza
Sasa haya yanapokeleleka, wewe
unajigeuzia geuza nini?
Haya maji ni madogo sana.
unachotakiwa kufanya nachokuambia,
Haya maji ni kidogo sana kwa kuosha. Uwezi, kwa sababu wamekuja mpaka watu wako, sikiliza.
nachotaka kuambia.
Wamekuja mpaka watu wako. Walijaribu kupampu yakashindikana maji madogo. Operation hii inalenga kuhakikisha kwamba tunakomesha wizi wa maji katika jiji la Mwanza, kwa maana tumeibiwa sana na watu wamekuwa wakitumia mwanya wa kuiba maji wakati wa usiku, kipindi ambacho wengine wamelala, wao sasa ndo wanatumia kama fursa ya kuweza kuiba maji na kuyauza kwa watu. Sasa lakini pamoja na kuuza, lakini hawatulipi sisi bili inavyotakiwa. Kwa sasa tukaamua kabisa kwamba tuanzishe hii operation ili kuhakikisha kwamba tunakomesha huu wizi.
Mpira anaiba.
Anaiba.
Mpira huu hapa.
Mpira huu hapo.
Anaiba live. Anaiba kabisa.
Tayari. Tayari.
Angalia prepaid imefungwa kabisa hapa maji.
Ameibypass.
Haya, bypass.
Unaona, hebu chukueni hapa. Kasha bypass.
Kasha bypass kabisa.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.